Ile tukio linikuta tarehe 14 mwezi wa 10 2019 pale Msimbati kwenye majira ya saa 1 za usiku. Kapata na ajali ya kugongwa hii pikipiki. Kapelekwa hospitalini Ligula. Pale Ligula nikakatiwa rufaa kupelekwa Nyangao. Fikishwa Nyangao, bahati nzuri yule mwenye chombo ikawa anakuja kunitolea misaada. Kwenda kwenda ile misaada ameitoa mpaka mfikia lengo la kushinda, sababu hiyo pikipiki aliadhimisha. Hawa waloka wazima ndio walokanisababisha mimi majanga kama haya hapa.
Okay, kwa maana baada ya hapo
Baada ya hapo nimekaa pale Nyangao chini ya mwezi mmoja vina nusu, ikawa sina pesa hata ya kupata dawa wala chakula wala pesa ya kulipa kitanda. Nikaomba pale sasa kwamba bora nirudishwe nyumbani tu. Kweli lile zoezi likafanikiwa. Yule mguzi wangu akatoka kwenda Msimbati, asema kule kunataka pesa. Pesa ambazo niliambiwa pale ni 200,000. Ndipo nitoke baada ya kutoa 200,000 nikaruhusiwa kuja nyumbani huku. Kawa hapa nimekaa, nikaenda kucheki mguu, kaonekana bado kwamba naendelea vizuri. Kaandikiwa tena tele nyingine iliyofuata, nikaenda akamwambia bado tu naendelea vizuri, utakuja tarehe itakayofuata. Kwa kweli nashukuru kuwepo na mkuu wa mkoa mmoja hapa ambaye amehamishwa, aliwahi kunitembelea hapa akaniona, akaniwezesha kwa kunipa msaada wa nauli. Nikaenda siku hiyo na kakaangu yule kwenda hapo, wakaniambia kwamba niende x-ray. Kwenda x-ray akaucheki, wakaniambia vizuri, leo inabidi utoe hizo antena. Tulipofika kule theater tumekaa, ilikuwa usiku wa tarehe 7 tarehe 6 mwezi wa 7 2020 hiyo. Naambia pale nataka pesa shilingi 200,000.
wakati upo X-ray.
Theater.
Asante.
Unaona kwamba mimi 200,000 sina, na 100,000 tu hii. Asema haiwezekani, kama vipi mnaweza kwenda kuomba sehemu mkalala, mkapiga simu kuwajulisha tu wa nyumbani watoe pesa kusudi wewe ushughulikiwe. Hakuna hata kuwa nayo hiyo pesa 100,000 hiyo kuileta huku kulingana na jinsi mazingira tulionayo. Basi kama nimeshindikana pale, kama kurudi toka hiyo tarehe 6 mwezi wa 7 2020 mpaka leo hivi nimekaa hapa, sina mbele wala nyuma. Jaribu kuuza viwanja vyangu, hakuna tajiri yoyote bali nimepata. Na nimekaa toka tarehe mpaka imefikia mfupa ambao uliunganishwa umetoka, yani umeshatangulia mbele yake, nimeshauzika tayari.
Kwa maana umetoka mwilini?
Umeshatoka, naweza kuonyesha, unaona.
Okay.
Basi ikawa mpaka leo hivi kwa kweli ninashangaa tu. Kaja daktari mmoja hapa kanicheke, akapiga picha, sema mimi kuna kitengo fulani ile hospitali ya rufaa wanaweza kukusaidia wala angalau kutoa tu vyuma hivi bure tu, nitajaribu kufuatilia. Kweli akafuatilia, majibu aliyotoka kule unataka pesa shilingi 500,000. 500,000 mimi nitapata wapi wakati nimeshindwa 200,000, sasa hivi 500,000. Kwa basi mwenyekiti akasema mimi nitafuatilia. Kweli mwenyekiti amejaribu kufuatilia ile swala, akaambia angalau 300,000. Akasema kijiji tutatoa shilingi 100,000. Kaja hapa kuuliza familia, naomba familia yenyewe ndio hivyo, hali choka ile mbaya. Kwa kweli hamna namna hapo,